Juma, inakuwaje?
Fresh.
Mambo ya Dubai anasemaje? Wanajua ulisafiri kwa.
Ah, Dubai poa, Dubai fresh kabisa.
Kwisa akawa anasema bwana Juma kakimbia mjini, ameamua aende Dubai kidogo kupunguza maumivu.
Kilichonikimbiza mjini nini?
Sinadai kwamba Harmonize, I mean Kajala alikushtaki na nini?
Hapana, hapana. Sasa simerudi, kwani mtu akikushtaki sina maana kwa kesi ipo bado ipo pale pale. Mbona sijakamatwa mpaka leo hii?
Yeah.
Hamna, kaamua tu kuongea kuongeza nyama katika kipindi basi. Sijatafutwa na mtu yoyote na sijamkimbia mtu yoyote, nikimbie nimeua.
Okay.
Nimeua au nimemsema mtu. Wasijishtukie, wawe na amani na mambo yao.
Yeah. Lakini hakuna ukweli kwamba alikushtaki.
Hapana, sijasikia. Labda alipiga simu akaamua ifute, I don't know, lakini sijasikia kitu kama hicho.
Okay. Watu walikuwa wanakusubiri sana Juma kwa sababu ya yale ambayo ulikuwa unasema kuhusiana na Harmonize na Kajala hawatarudi pamoja na vitu vingine. Finally tukaona wamerudi pamoja. Paula pia ukasema hatakuja, akaja kwenye siku ya tukio na nini. Majibu yako ni nini? Watu nadhani wana hamu kubwa sana ya kukusikia.
Kwangu mimi si nilishtuka kiukweli, nilishtuka kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye vitu vingi sana na alikuwa anaapa mpaka miungu. Unaelewa vizuri kwamba sitoweza. Kwa ukiangalia kwa uhalisia wa lile tukio ambalo yeye alifanyiwa, mimi nasimama pale pale kwa binadamu ambaye anajitambua, kwa binadamu ambaye anajua nini maana ya mtoto, na ni mtoto wako mmoja huyo huyo. Mtu kumtolea utupu mtoto wako wa kumzaa, jicho lako hilo hilo moja, mtu akutaka kulala naye mtoto wako wa kumzaa, na maneno ambayo alikuwa anasema kwamba mimi nakutaka wewe, simtaki mama yako, nipo na mama yako kwa ajili yako wewe. Imagine leo hii anakuja tu kudondokea, anakuomba msamaha, bado nasimamia pale pale. Ni akili mbovu tu na ufinyu wa kuelewa mambo. Umeelewa vizuri? Huwezi jua akakuomba msamaha, labda nia yake bado, dhamira yake ipo pale pale. Mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo niliumia kama binadamu, nilishtuka kama mtu wangu wa karibu. Ni kitu ambacho watu wengi ambao leo hii wao ambao walikuwa wanasema wananicheka mimi kwamba mimi sijaathirika, sijaonyeshwa mimi utupu, sijatumiwa message mimi nakupenda. Ni jambo la aibu kwa wewe wao. Mimi ni mtu wa kawaida, mimi mlopokaji tu, muongeaji tu. Kuna muda napatia, kuna muda nakosea, maisha yangu mengine yanaendelea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wale wanaonicheka mimi ndio wale ambao walikuwa wanamcheka yeye mara ya kwanza na kumzihaki alipokuja ile video ile ya Zimata ilipotoka, walikuwa wanamcheka na kumuita haya na kumuita majina machafu mengine yote ambayo hastahili. Leo hii wanamsifia, baadaye watakuja watamcheka anapokuja kupata matatizo. Kwa hiyo ndio binadamu tulivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni akili finyu ya baadhi ya Tanzania na yeye mwenyewe pia. Kwa hiyo kwangu mimi sijaathirika na chochote. Kutokea kwa P, kutokea kwenye shughuli ilikuwa lazima itokee, yule ni mzazi wake. Umeelewa? Mama akosei, Waswahili wanakwambia hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawezi kugombana milele eti mama na mtoto, hapana. Hiyo yani hiyo kichwani kwangu niliweka kabisa, haiwezi futika.
Okay. Kajala alikuwa ni rafiki yako na tuliona pia mkiwa karibu na vitu vingine. Kilichotokea kimeathiri mahusiano yenu binafsi kwa maana ya ushikaji umekufa au nini?
Ya umekufa na tumeblokiana kabisa.
Oh.
Hatuongei. Sasa naongea na haja gani ya kuongea na mtu wa hivyo?
Wewe ndio ulimblock.
Yeye ndo ni block.
Yeye alikublock.
Yeah.
Okay. Unaonaje hiyo? Unadhani
Yeye ameni block na mimi nikamtembezea block. Kwa hiyo tumesaidiana.
ngoma draw?
Asinione na mimi nisimuone vile vile.
Ngoma draw. Okay. Kwa nini sasa wewe uko happy na hicho kwa maana ya kwamba mnagombana kwa vitu kama hivi?
Tena 100% mimi sio yeye mmoja. Mimi nina Irene Uwoya ananitosha, nina Wema Sepetu ananitosha, nina Zamaradi Mketema dadangu pale ananitosha, nina Esma yule pale, nina familia yangu ya WCB inanitosha, tena inanitosha kweli kweli. Na leo mpaka kesho naongea na mtoto wake. Sasa bado ninataka nini tena kwake?
Paula mnazungumza kama kawaida.
Tena vibaya mno.
Okay.
Vibaya mno, haba limesheheni.
Mnazungumza nini sasa wakati mama yake tena ndio hivyo wewe na yeye hamuendani?
Ndio maana narudi pale pale, yule atabaki kuwa mzazi wake na mimi sipo kwa ajili ya kumkosea mzazi wake. Mimi naumia na ninaongea haya kwa sababu ya mapenzi yangu kwake yeye, mama mtu. Umeelewa vizuri? Siongei kwa ubaya, simzihaki. Yeye ataona ameniblock kwa sababu ninamwambia ukweli. Na binadamu tumeumbiwa kwamba mtu anaposema ukweli basi huaga anachukiwa, anaona kama anakosea. Lakini mimi namwambia, namkumbusha labda yeye binadamu kaambiwa kusahau. Lakini mimi na mapenzi na mtoto wake na mapenzi na akiwa kwenye line na mapenzi na yeye. Wale wote wanaomshabikia sasa hivi ni hawampendi, waongo, wanafiki, wazandiki, ndio walikuwa wanamcheka mara kwanza na kumpa majina mabaya. Walimtenga na mimi ndio nilikuwa naye. Nilikuwa nampigania, nilikuwa namsimamia. Leo hii karudi wanamsifia, wanamsifia uongo. Likimkuta la kumkuta, wale wale ndio wanakuja kumpa majina tena mabaya baadaye. Kwa hiyo akili kichwani mwake.
Akinifuata mimi line yangu it's okay, kani block na mimi block, maisha mengine yaendelee. Lakini baadaye atakuja kunikumbuka. Juma nipo hapa.
Lakini wanasema hakuna binadamu asiyekosea na pengine Harmonize alipaswa kusamehewa, ndio hicho kitu ambacho amekifanya Kajala. Kwa nini wewe huoni kama hana haki ya kusamehewa?
Si kwa kosa lile. Si kwa kosa lile, Bobu, si kwa kosa lile. Ule ni uchulo. Ule ni uchulo. Nimesoma message mimi, nimeonyeshwa message, nimeonyeshwa voice kabla hata vile zile video hazijatapakaa, ndugu yangu. Umeelewa vizuri? Ule ni uchulo, huwezi kusamehe. Ingekuwa sawa labda amini boyfriend wake kamchukua shoga yake, hiyo sawa kawaida. Mtoto wako hakumzaa, mtoto wako kama mboni yako ya jicho, unataka kwenda unamtolea utupu wako na maneno juu ya kumzihaki mama yake. Kweli serious? Unasema anasamewa, anasemewa kwa kipi? Uchulo huo wa familia. Hata kama ni njaa, sema na tumbo lako, unaigiza, enda kaekti, utapata hela. Uchulo huo sio swala la kusamehewa mpaka unaingia kaburini. Huwezi kumsamehe mtu hivyo. Katembea na boyfriend wako, katembea na dada ya kazi, fukuza dada ya kazi, msamehe boyfriend wako, maisha mengine yaendelee. Mtoto wako kumzaa, ah, my dear.
Okay, wanasema ndoa inakuja na tuliona pale wamevishana pete na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi najua walikuja kushambulia sana kwenye peji yako baada ya tukio la pete na nini, Juma ona sasa kiko wapi na vitu vingine. Ulikuwa unajisikiaje kipindi kile baada ya yale yanayotokea?
Nilikuwa nacheka. Nilijua kitu kama hiki kitatokea. Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba kuna wanavishana pete. Niliandika pale kwenye page yangu kwamba wanavishana pete na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilijua vitu kama hivyo vitatokea kwa sababu wengi akili zao ni finyu, na sio kwamba hawaelewi, wanaelewa kitu gani ambacho kinazungumzwa, lakini wanajitoa akili. So labda kwa sababu halijawakuta wao, lingewakuta wao na imani hata zile vicheko na vinjeremo sijui nderemo zisingeendelea. Umeelewa vizuri eh? Kuja kuniattack mimi kazi yangu ni wao kuniattack. Bila wao mimi nisingekuwa Juma, bila wao leo SNS asifanyie interview. Usitegemee kila siku utakuja kusifiwa, kwa sababu mimi msema ukweli, naongea ukweli, facts za ukweli, na ndio maana nachukiwa. Ningekuwa nasema uongo na napotosha watu, naongea leo kwenye mic naongea uongo, ah, kweli kafanya ukweli, ndio yule bwana kalala na mwanae, ndio inavyotakiwa hivyo. Leo angeni support. Nakemea kile ambacho kimetokea, ndio maana naonekana mbaya. Kwa hiyo kawaida waendelee kunizihaki, kuja kunichamba, kwa sababu wao kunichamba kwao ndio kunipa mimi umaarufu.
Ungekuwa ni shehe ama mchungaji, ungeridhia kufungisha ndoa yao?
Nisingeridhia. Nisingeridhia kwa sababu pia mwanamke, tukumbuke mwanamke aliolewa bado anatumikia ndoa, mume wake alipata matatizo na yeye alipata matatizo. Sijui, siwezi sema chochote kwenye hilo kwa sababu sijajua kama alipewa talaka na aliyekuwa mume wake ama hajapewa talaka. Mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo ina maana mpaka haya yote yanaendelea, labda kuna kitu ambacho behind the scene mimi na wewe hatufahamu, labda alishapewa talaka, lakini tunafahamu sisi ambao wambea kwamba mwanamke alishaolewaga kitambo. So bado kuna question mark. Ndoa itafungwa kanisani, Wakristo wanafunga ndoa mara hii, mwanamke aolewe mara mbili. Je, ndoa itafungwa kanisani ama itaenda kufungwa bomani? Nakupa mtihani huo, kwa sababu yule alishaolewa. Na ndoa za Kikristo ninafungwa mara hii,
Kuwezekana.
kufa na kuzikana hiyo shehe. Sio ya Kiislamu, sio unaenda kuoa watu wanne. Kwa tukae tusikilizie goma linavyoendelea.
Okay. Yametokea kutokea, Kajala akakuunblock, akakualika kwenye harusi yake na mwanae pia akasema Juma, naomba kampani yako. Utaenda?
Sitoweza kwenda. Mimi sio mnafiki. Sitoweza kwenda. Kwa nini niende? Kufanya nini? Yaani kipi? Labda anaweza kusema Juma unaongea hivyo una uchungu sana wewe babangu mzazi, wewe kaka yangu, wewe kama nani una uchungu sana na mimi na maisha yangu. Hapana. Wewe binadamu, wewe mtu wangu wa karibu, wewe rafiki. Mimi na uchungu na Bobu. Wema zile video zake zivujaye na yule PCK. Bobu nilimfuata mpaka PCK, mimi nilitafuta namba yake ya simu, nilichamba kisawasawa yule PCK mpaka leo tumeblokiana. Chamba kisawasawa na mtu yani mimi ndio nipo hivyo, yani nakuwa na mapenzi na watu wangu. Yani ile kindakindaki. Sina, ndio maana unikuti mimi nipo kwa sababu unajua kabisa huyu mshikaji wangu mimi nimtetee. Nimkingie kifua. So nipo leti mshikaji wangu video zake zimevuja na mimi ndio nakwambia video zimevuja. Hata kama ndo anatafuta followers, sio kwa style hiyo. Wewe mshikaji wangu mimi nitakutetea. Wewe mshikaji wangu wewe nitetee mimi. Ndio hivyo rafiki na ujamaa. Ndio maana mimi naumia na yeye, sio kwa ubaya, naumia kwa sababu kwa ile hali namjua yule mwanaume kwa sababu yupo kwa sababu ya drama. Hana mapenzi naye. Yani yupo kwa ajili ya drama, mambo yake yaende. Hana mapenzi naye. Kwa hiyo tokea hana mapenzi naye.
Wanafikia hata Harmonize kama hayuko real, msamaha na pete pia.
Ana mapenzi naye. Ana target zake bwana. Ana target zake. Ama mapenzi. Bado tu kwa sababu ndo wanawake bado hajasanuka, lakini atakuja kusanuka huko mbele ya safari. Tupo hapa. Hakuna mapenzi. Nipo mimi Juma hapa.
Okay. Wanafikiri itatokea wataachana tena?
Juma mimi nipo, hifadhi clip. Hata kama nimeingia kaburi utakuja kusema Juma ulisema. Nakwambia hakuna. Hakuna, kila mtu pale ana target zake. Wanawake zetu ndio tunawajua kila siku, dada zetu, mwalimu. Kwa hiyo bado mpaka alije kumkuta ndo anakuja kusanuka, ah, kumbe Juma alisema hivyo. So sasa hivi acha enjoy.
Okay. Unadhani itakuja siku mpatane tena huko mbele?
Inshallah siwezi kusema eti nisonge naye mpaka dunia inapoisha. Hapana. Mimi mpaka kesho nampenda. Mpaka nasikitika hivi ujue nampenda, tena nampenda kweli kweli. Kwa hiyo itapokuja kupatana, atakapoona ukweli basi tutaongea. Tutaongea.
Ndio kusema Juma imekuuma sana. Ingekuwa kama ni una nafasi ya mzazi, unadhani ungemfanya nini Kajala?
Hata rana ningetoa.
Ah?
Ningempa rana na nguo ningemvulia kabisa. 100%. 100%. Hakuthamini utu wake, kathamini pesa kwa kilichotokea. Imagine. Yani ile tukio ambalo limetokea ni sawasawa na mtu anakuja anataka kulala na mamako mzazi. Ndio tukio ambalo lililotokea yeye kwake. Unamsameaje mtu wa hivyo? Boyfriend wako anamtaka mamako mzazi kweli? Ndio matukio, yani ndio tukio kama lile yani. Maana mtoto wako ni sawasawa kama mamako mzazi tu. Ndio msiri wako yule, mboni yako ile, jicho lako moja. Lakini kwa sababu kwa ufinyu wa umaskini wetu tunachukulia easy tu, na ushabiki wa Instagram tunachukulia easy tu. Mengine hayanihusu, watajijua na maisha yao. Atakapoona sawa kakaa kwenye leli moja, mimi Juma nipo, nampenda mpaka kesho kutwa nampenda, na naongea haya kwa sababu nampenda.
Milango iko wazi, arudi.
Nampenda tena, nampenda sana.
Okay.
Inaweza ikawa sio yeye aloni block, bwana ndo kachukua simu kani block kwa sababu ni kawaida yake. Kwa hiyo simuhukumu kwa hilo.
Kwa nini unasema kawaida yake?
Najua. Namjua kwa sababu tushaishi naye kambi moja. Kwa hiyo namjua vizuri tu. Anishtushi.
Anamwandikia caption sometime.
Nakwambia hivi, bwana namjua kama nimemzaa. Namjua.
Okay.
Kuchukua simu kufanya tukio sio shida zake.
Isha kitokea siku moja unazungumza na Paula mbele ya mamake. I mean, unajua kabisa mamake yupo.
Toka tukio limetokea, tunazungumza tu kwenye simu, ma Snapchat, mawapi mawapi, na kesho kutwa birthday yake amenialika, nitaenda. Birthday Paula.
Mamake akiwepo vipi?
Mamake akiwepo sitoweza kwenda.
Okay.
Sitoweza kwenda. Kwani nadhani ile ugomvi atikatika, anaweza akawepo yeye akakaa kule, mimi nikakaa huku, maisha kila mtu akaendelea na, yani hakuna story, kila mtu akaendelea na story zake na 18 zake. Kwani sasa tunanilio? Mimi Paula kanialika anko wangu nitaenda tena, nitaenda kujifaragua, naenda kwenye birthday ya anko wangu. Hivyo. Awepo asiwepo mimi nitaenda. Wapo pale nipo huko. Wewe kwendaga, mbona kuna sehemu kuna harusi tuliendaga kitambo kidogo. Kuna harusi tuliendaga. Ali alikuwepo na sisi tulikuwepo huku, na maisha kila mtu ana 50 zake, shughuli ilivyoisha kila mtu aliondoka na 18 zake. Inatokea kukutana kupo.
Okay. Kabla tujaenda kwenye issue ya Rayvanny, najua unafahamu kuondoka WCB. Tumalizane na Paula hapa kwanza. Penzi lake na Rayvanny lipo halipo? Kwa sababu haieleweki, yani mambo kama yameishia hewani hewani hivi.
Penzi lipo.
Bado wako na mahusiano?
Lipo, wana mahusiano. Wanaongea, wanachati, wanawasiliana. Lipo.
Okay.
Haliwezi kufa. Wale wamekula yamini wale. Haliwezi kufa.
Unadhani sasa atawezaje, kwa mfano, kwa mtazamo wako, kwa Paula ambaye unazungumza naye kila siku, sasa hivi yuko na Rayvanny, lakini Rayvanny kule tunafahamu na upande wa pili hawaelewani, Konde Gang. Hii unaona inakaaje?
Mapenzi mapenzi, biashara biashara. Wale wapo kwenye mapenzi, na ukizungumzia Rayvanny na huyo mwingine wapo katika bifu lao la kibiashara na mabifu yao mengine kabisa nje kabisa huko. So mapenzi hayaingiliwi. Huyu atabaki kuwa mpenzi wake na huyu atabaki kuwa mama yake mzazi. Kwa hiyo hivyo haviingiliani kabisa.
Okay. Rayvanny kuondoka WCB ni kitu ambacho umekifurahia kama mwanafamilia, shabiki mkubwa wa WCB?
Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu ameshakuwa ana uwezo, Mwenyezi Mungu kamjalia, na hakuondoka kwa uhasama, alifata protocol zote ambazo alitakiwa kufata. Kwa hiyo kwangu mimi ni sawa, asingeweza kukaa mtu mpaka anafikia umri wa tuseme umri kama mzee King Kiki bado yuko pale pale WCB kasajiliwa. Wewe mwenyewe utakuja kuniuliza, ina maana huyu ameshindwa kujiongeza?
Mbona watu naona mbele huko ma record label wa msanii anachukuliwa, anakuzwa, baadaye anakuja kuanzisha cha kwake. Kwa nini yeye anang'ang'ania WCB? Yaani hii iwe mfano kwa wasanii wote, sio WCB tu. Wote ambao wamechukuliwa wapo kwenye marebo huko wajiongeze. Ndio inatakiwa kwa hivyo.
Okay. Kuna maswali ya kwamba kama timu yake, timu ya WCB mmekaa nyuma hivi, yani hamjaitilia nguvu sana kumwaga bwana kila laheri na vitu vingine, na wengine labda kwa mlivyoishi wangetegemea maybe kuna something special party whatever ya kumwaga ingefanyika na nini.
Sisi hatuna unafiki. Kwanza tufanye unafiki kama Country Boy alivyofanyiwa. Yaani Country Boy kaenda kuomba mkataba usiku saa 10 za usiku, mkataba uvunjwe, usitangaze, tutakuandalia na party la unafiki. Mimi nataka mambo hayo. Huku hakuna unafiki shehe. Ndio maana hata alipoandika kwenye Twitter, alipotweet kwamba familia yangu WCB kwa elini na vitu kama hivyo, Diamond alienda kushow love pale, alicomment na comment, umeelewa vizuri. Alimtakia kila la kheri na wanawasiliana mpaka kesho. Kuna wimbo utakuja unatoka hivi karibuni wa Diamond na Rayvanny. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya Diamond afanyi kitu kwa kuwanufaisha. Diamond kila anachokifanya kwake ni pesa. Kama hujachunguza, kila anachokifanya kwake ni pesa. Mwenzi yule bwana kama Mchaga, kumbe ni Manyema, katanguliza pesa mbele. Kila anachokifanya kwake ni pesa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata akifanya leo drama, atahakikisha kama sio pesa inaingia kwake, basi pesa itaingia kwa msanii wake. Yuko hivyo. Kwa hiyo masuala ya kuandaa party, si kufanya nini, hayo tu mtu aamue. Wimbo unatoka kesho kutwa, ni pesa ile inaingia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kaondoka tu kwa hali ya kawaida Rayvanny.
Mtaendelea kumsupport nyinyi kama timu WCB?
Tutamsupport. Yeah, tutamsupport. Akitoa wimbo tutasupport kama kawaida.
Unaonaje maisha yake nje ya WCB?
Ni maisha ambayo maisha magumu. Maisha magumu, lakini anatakiwa apambane, atoe sana hela, amwage sana hela, anatakiwa awe na waongeleaji, awe na si mmoja si wawili. Machawa lazima waongezeke sana. Rayvanny baba, unatakiwa uwe na machawa wengi mno. Utoe hela promotion kwa watu hao, peji za umbea sana. Yani hivyo, yani uwe na watu wa kushike mkono, kwa sababu maisha ya bongo kibongo bongo mpaka utusue, ukaze mkuji sana, pesa ikutoke sana kiukweli.
Kuna wengine ambao wanadhani labda hataweza kwa sababu wanafahamu tena na nyinyi labda sasa hivi mnamsupport, ila behind the scene huko nyuma, behind doors kuna mengi ambayo yametokea, taarifa za milioni 800 sijui kulipishwa na nini.
Sisi hatuna unafiki. Nikwambie kitu hapo hapo ndio nilikuwa nataka hiyo point. Unajua Tanzania wengi wa shamba na wengi wa shamba, na sio kwamba wengine hawajui, wanafahamu, wenyewe uelewa wanafahamu. Wale wa shamba wageni wa Instagram ambao kuna watu ambao wamekaa mabando yao na ukijiunga bando saa 12 asubuhi, bando linaisha saa 12 jioni. Kwa hiyo ili walitendee haki bando lao, wana comment kila wanachojisikia kucomment tu, imradi bando lao liende sawa. Leo ni wape somo au darasa fupi tu ambao kama kwangu watu lielewa, wamtafute mtu mwingine wamueleweshe, yani wawaambie vizuri kwa unaga ubaga. Wewe umenichukua mimi leo hii, sina mbele sina nyuma, kapuku. Umeona, wakwenda kabisa, sifahamiki, watu hawanifahamu. Uko machokoroni umenitoa na kipaji, umenichukua, umenipa karatasi. Sina unatakiwa usome kwa umakini karatasi siku ya kwanza unapopewa mkataba. Mkataba huu bwana, wewe nimekuchukua, unaitwa Kisoda, Juma Kisoda. Unapoingia kwenye record label yangu, nitakuita mimi labda Andazi bin Uji. Umeelewa vizuri? Lile Andazi bin Uji unatakiwa ulilipie utakapotaka kuondoka mkataba kuuvunja. Ndio mkataba unavyosema. Ukivunja mkataba unatakiwa ulipe kiasi fulani ambayo makubaliano yangu mimi na wewe. Ule nini maana ya mkataba? Unajua watu wengi hawafahamu maana ya mkataba ni nini. Wanajisahau. Ukishamaliza eka zako zote unapewa mkataba, nenda nao nyumbani. Tafuta mwanasheria aupitie, soma vizuri kwa ukaribu. Umeona vizuri? Ukishauelewa njoo tutie saini nikupatie pesa uendelee na maisha mengine, kazi ianze. Sasa wanajisahau kama walishapewaga mkataba wa miaka 10. Umeelewa vizuri? Huku mbeleni sasa wakishapata umaarufu ule unini uandazi bin nani sijui umeshapotea, una nyumba nzuri, una gari nzuri, kumbe ushasahau huku bosi alishawekeza na mkataba unakuminya wewe kwamba kila unapopata baadhi asilimia fulani ni ya kampuni, Kiasi fulani ni ya kwako wewe. Pale ndio binadamu tunapokuja kusahau, kwa sababu ushaona hela nyingi zimeingia, unataka hela zote ziwe kwako wewe. Mwenzio alimwaga hela, alikupa kiasi fulani, alikupa nyumba, alikupa magari, alikupa nini, alikupa nini. Sio kwa ugomvi. Alikuinua. Hawa wanaokushabikia leo wasingekujua pasipo asama mtu fulani. Ndio ugomvi unapoanzia hapo, mtu anapodai chake. Dai chako ulaumiwe. Bwana yeye navunja mkataba, unavunja mkataba yeye. Fuata makubaliano. Rayvanny kaelewa, Rayvanny unajua kasoma. Kafuata mkataba, bwana mkataba wangu. Hello Shem darling. Ah, mama huyo.
Wewe, mimi nimeshaingia njia.
Unampelekea zawadi unamsa, kapita sasa hivi dakika 5 hapo.
Niko hapa njiani, hapa nishaingia njia.
Haya, nakuja, narudi sasa hivi. Roho ya Don Fumbo hiyo. Juju kama juju.
Chombo ya fumbo.
Chombo ya Fumbo hiyo. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo mikataba ile ndio maana naomba hata yule Bernard Morrison yule. Morrison mkataba wake, yule ni mwanasheria kama watu wengi wafahamu. Yule ni mwanasheria, kasomea wanasheria. So kuna vitu huwa anapitia mwenyewe mkataba wake. Akiona hauelewi anaurudisha tena mkataba wake. Umeelewa vizuri? Unatakiwa usome kwa umakini. Hata tunapopewa ubrand wa ambassador, lazima mkataba wako usome, uelewe. Sio unakurupuka kwa sababu umeambiwa kuna miela mingi pale. Soma mkataba uelewe, alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Tumaliza na issue ya mwisho. Irene Uwoya anatafuta mtu wa kumchekesha. Atamlipa, ana mkwanja mrefu sana sasa hivi, anataka kutembea na wachekeshaji. Yuko kwako umekaaje?
Safi, safi. Mtu unafanya kazi kubwa, una mastresi, una nini, lazima vitu kama hivyo. Unajua ukishapata pesa jeuri bwana wewe, umaskini unazalilisha. Mwacheni ili ajifariji. Kaona Aristote atoshi, anatakiwa mtu wa kumsaidia. Kwa wachekeshaji wapo, ndio ajira zenyewe jamani, mtu katoa fursa. Mwacheni bwana atoe fursa kwa watu.
Okay. So katika tukimwondoa Kajala, mastaa ambao sasa hivi mnaiva mnapiga story, Irene Uwoya, wengine nani? Wema Sepetu mwingine?
Wengi wengi, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, wengi, yani karibia wote. Mimi wote naongea nao. Tena naongea nao washikaji wangu kimlaki ndaki kina Wolper, kina nani, wote unawajua. Mimi ndo naongea nao.
Waga msengenyi Kajala mkikaa nao na nini?
Na. Yani kuna kusengenya, tunasengenya binadamu, yani tumeumbiwa hivyo. Kusengenyana tunauana, lakini sio kumsengenya mtu fulani mtu fulani. Hamna, kwa sababu unajua kuna mwingine unamsengenya afu anakurudisha vile vile. Ogopa Bongo Movie. Tunaongelea mambo mengine kabisa. Tunaongelea mtandaoni, tunatumiana DM, tunachat vizuri, maisha mengine yanaendelea.
Okay. So ICU bado upo ama ni aje? Kwa sababu show kadhaa umekosekana.
Nilikuwa safari nimerudi na show ya wiki hii hapa nipo.
Okay. Nifanye interview na Diva, anasema nataka washtaki Kwisa na Maimartha, wanamsema vibaya, wanaenda kumsumbua mumewe na nini. Juma akasema kwa sababu ni mshikaji wake atakuacha. Wewe unazungumziaje?
Ni kipindi cha kile ni kipindi cha umbea. Sio kwamba sisi waanzilishi wa kipindi cha umbea, vilishapita. Sisi wengine tunafanya kama marudio. Dunia nzima, kila nchi hawakosekani watu kama sisi hapa wa kipindi cha umbea kufuatilia maisha ya watu. Nimwambie tu dada yangu Diva, yeye ameshakuwa mtu maarufu, anajulikana, na kama hivyo kuna zuri na baya. Kama zuri linapotokea watu wanamsifia, basi kumbuka kwamba hata baya linapojificha watu wana haki ya kulifahamu hilo ambalo linafichika. Kwa hiyo una haki, utashtaki wangapi? Utashtaki wangapi dadangu? Na ndio wale wanaokukosoa, wale ndio wanakujenga wewe na kukutia hasira wewe. Utafute njia ya kutafuta pesa kihalali, utafute pesa ujulikane. Bila wale usingekuwa Diva, japo kazi yako inajieleza, lakini wambea pia wana mchango mkubwa. Wana mchango mkubwa kupeleka mjini. Wenzetu huko Marekani wakina Tizi Shedroom na vitu kama hivyo hapo, watu wanalipwa wale kuwakuzia watu peji zao. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ukija kusema eti ndio kushtaki, utashtaki wangapi? Hawajakutukana, mradi hawajakutukana, wanatoa tu. Basi waache wafanye kazi zao, ndio riziki zinapopatikanika. Jela kujai, lakini usishtaki mtu bwana.
Unajiona la kwamba Juma isingekuwa masuala ya umbea, udaku na nini, ungekuwa unafanya kazi gani sasa hivi? Toa na utangazaji pia weka pembeni.
Nahisi ningekuwa mwizi ndugu yangu, choli. Alhamdulillah, Mungu ndiye kajua ningekuwa mwizi ndugu yangu.
Maisha yaeleweki.
Maisha eleweki, maisha magumu wewe. Jua kali ndugu yangu, jua kali. Ukitaka kujua jua kali, tembelea kwenye familia za watu, wanununiana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu yangu, jua kali. Tafute pesa, umaskini unazalilisha.
Juma, asante kwa time yako.
Haya, karibu.